Tunasonga mbele katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu inaitwa Muuaji. Karibu. DIT alipoona umeme umerejea tena, hakutaka kuchelewa tena kupoteza muda. Alianza kusogea karibu ili amalize kazi yake, lakini ghafla alitokea Inspector Lee akiwa na askari wanne, wote wakamnyoshia bastora. Taratibu, tusiharibie watu starehe zao. Geuka nyuma tuongozane kutoka nje ya ukumbi huu, aliongea Lee akiwa makini sana na kazi yake. Muda ule Raya naye alifika pale muda huo. Weka silaha yako chini haraka, aliongea Raya na kumshangaza DIT. Baada ya kumuona Raya akiwa upande wa maaskari, akapata kujua kumbe alikuja awali kumpeleleza. Hakuwa na jinsi maskini ya Mungu, maana kila upande kuna walinzi. Akaamua kudondosha silaha yake na askari mmoja alitoa tishu nyeupe kuiokota silaha ile ya DIT na kisha akatolewa nje. Raya alimpa taarifa Alia kwamba kila kitu kimekwenda sawa kwa upande wake, hali iliyomfanya Alia aamini kuwa sasa ukumbini amebaki yeye kwa kufanya mambo yake. Abra aliweza kupewa taarifa na Alia kwamba awe makini sana, hivyo ikiwa ni mwendo wa kutoa show zaidi na zaidi, huku akiwa mwenye kujiamini sana. Meneja wake wa zamani alikuwa akimwangalia tu msanii huyo akionekana hana hata hofu kabisa yani. Hata matajiri Hamza, Adriano pamoja na Marei walikuwa wakimtazama tu, huku Waziri Kada akiwa anapiga makofi kumpa hongera Abra akiwa jukwaani, akijua muda wote anauliwa jamani. Ilifika muda watu wakawa wananyanyuka kwenda kumtunza Abra, maana sauti yake ilikuwa inawakonga sana mioyo ya watu. Baadhi yao walipanda juu ya jukwaa na kucheza naye kuonesha upendo jamani. Taratibu Hamza alijikuta akisimama akiwa na glasi ya pombe mkononi na pombe zikiwa zimeanza kumpanda kichwani. Alipanda pale jukwani huku akiwa anacheza jamani. Tajiri kama matajiri wengine, we Hamza the King, onesha upendo wako kwangu, aliongea kwa furaha Abra akimpaisha tajiri Hamza alionekana kucheza huku akianza kumwaga noti kumtupia Abra aliyebaki kufurahia tu. Wenzake wakabaki kushangaa na hata kuangalia kuona mwenzao amezidisha vitimbi, maana aliona kama wanamdhihaki vile. Yaani hata baada ya kumaliza kutunza, Hamza mwenyewe alimsogelea Abra na kumkumbatia akionyesha kuwa pamoja naye, na muda huo ndiye aliutumia kufanya jambo lake jamani. Alimgusa ili watu wasione, kisha akachomoa kipini kimoja kwenye gloves zake na kumchoma Hamza aliyeshtuka kidogo kwa maumivu, lakini Abra akamshika na kuendelea kumuonesha sifa mbalimbali na kumfanya tajiri huyo aone ni kitu cha kawaida. Alishuka jukwani na kurudi zake kukaa huku wenzake wakimtazama. Naona umekwenda kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa, aliongea Adriano akiwa jirani kabisa na Hamza aliyekuwa akitabasamu tu muda wote. Ndio, kidogo namuonesha ni mtu bora, si unajua tena, ila muda si mrefu ataenda kuozea sehemu anayostahili, alisema Hamza akionyesha kujiamini sana. Meneja Tony alikuwa akimtazama tu Abra na kuachia tabasamu la kejeli kuona hana ujanja tena Abra. Kule nje DIT aliweza kutolewa moja kwa moja kupelekwa kwenye gari la polisi akiwa chini ya ulinzi. Walimkalisha chini na kuanza kumhoji kuhusiana na silaha yake aliyokuwa nayo katika sherehe hiyo. Lee alisimamia hilo swala na kuhakikisha mtu huyo anahojiwa imekuwaje kuingia na silaha ndani ya ukumbi ule. Aliwaacha askari wake pale kuelekea zake pale getini kwa walinzi. Akaanza kuwahoji juu ya swala hilo, maana wao ndo wanaruhusu mtu kuingia ndani baada ya kumsachi na kujua yuko salama. Wale walinzi walimluka DIT na kusema hawakuweza kumuona na silaha pindi alipoingia, huenda alificha sehemu na baadaye kuingia ndio akaitumia. Ilibidi Lee awe makini sana na swala hilo. Muda ulizidi kwenda, ndipo Waziri Kada pamoja na matajiri wale walijikuta wanashangaa tu kuona hakuna ambacho kinaendelea. Abra alizidi kutamba ndani ya jukwaa hilo akikonga nyoyo za mashabiki kwa kutoa burudani nzuri sana ambayo iliwavutia watu wote waliohudhuria siku hiyo. Mbona mimi sielewi kinachoendelea? Ina maana tumekuja kushiriki tu kumwona huyu fala akila viuno vyake tu hapa jukwani, wakati tumekuja kushuhudia kifo chake, eh? Alioja Adriano akiwa haelewi kinachoendelea. Meneja Tony alibaki nje ya panda na kuanza kuangaza macho yake huku na kule kuangalia wale vijana wake aliowapa kazi ya kumaliza Abra bila mafanikio. Hata Male alijikuta anasimama na kuanza kutembea mule ndani kumtafuta DIT akitegemea ndio mtu sahihi katika kazi iliyompatia. Kwa kweli kinachoendelea, Waziri Kada akafahamu hapa tayari wameshafeli. Hakutaka tena kuendelea kukaa pale.
Alinyanyuka kuondoka zake, huku nyuma ulinzi wake wawili wakimfuata. Alia yeye alikuwa amejibanza sehemu akiwa na kinyago chake, anawatazama tu wanavyozidi kupagawa pale, na muda nao ukizidi kwenda. Alitafakari sana namna ya kuwamaliza watu wake bila kumtia matatizoni Abra, maana akisema waue kule ukumbini litakuwa ni tukio la pili kwenye show za Abra kutokea vurugu. Na kisha aliona atulie kwanza, maana tayari kashawatuliza wale ambao waliandaliwa kumuua Abra. Na uzuri ni kwamba Abra ameshafanya tukio moja kwa Hamza, kumchoma sindano ile ya sumu. Jinsi muda ulivyozidi kwenda, ndio hali ya Hamza ilivyoanza kubadilika. Alianza kujiona macho mazito, akahisi usingizi tu, ilibidi awaage tu wenzake aweze kuondoka. Alitoka nje akiwa na mlinzi wake mmoja wakielekea kwenye gari, lakini ghafla wakatokea warembo wanne wakifurahi na kutaka walau wapige naye picha. Hakuona shida, ilibidi atengeneze tabasamu na wasichana wale wakanyanyua simu zao na kuanza kupiga picha na bosi huyo, na huku wengine wakimkumbatia. Pembeni Raya alipata kuonekana na haraka, akanyanyua simu yake na kuanza kuwapiga picha wale wasichana wakiwa wamemkumbatia Hamza. Alipozipata picha kadhaa, alitabasamu na kuondoka zake, akijua zitasaidia hapo mbeleni. Mlinzi wake alipoona wanazidi, akaamua kuwatoa ili waweze kuondoka, kisha akamruhusu bosi wake apande kwenye gari na safari ikaanza kurudi nyumbani kwake. Murray pamoja na Adriano hawakuweza kuona sababu ya kuendelea kukaa pale tena muda ule. Walipoona wamefeli swala hili, waliamua nao kuondoka taratibu, kila mmoja akiwa amekasirika sana. Walipofika nje, kila mtu akaelekea kwenye usafiri wake kuweza kuondoka. Lakini Murray alipotazama pembeni, alipata kuona gari la polisi likiwa limepaki, huku akiwa anamfunga pingu DIT. Alishangaa sana kuona jambo hilo, ikabidi ajitose kusogea pale ili kujua tatizo lililomfanya DIT kuweza kukamatwa na askari. Ilibidi ajitambulishe kwanza, yeye ndiyo bosi wa mtu huyo, na DIT alipoulizwa alikubaliana na hilo, hivyo ikawa ni afadhali kwake, maana Raya anajulikana kwa askari. Alipiga simu kwa mkuu wa kituo mwenyewe na kumweleza hali halisi ya kijana wake kukamatwa na askari. Ilibidi mkuu wa kituo atoe oda ili DIT aachiwe, na askari hao walifanya hivyo. Na muda huo huo Lee ndio alikuwa akitoka kule ndani na kuona mtuhumiwa akifunguliwa pingu na kuongozana na Murray kuondoka. Jamani, imekuwaje? Aliuliza Lee akiwa anawatazama askari aliyowaacha, huku mtuhumiwa akiondoka zake na bosi wake. Imepigwa simu na mkuu wa kituo akatuelekeza tumwachie na ndo tumefuata oda yake, walisema askari wale, na kauli hiyo ilimkera sana Lee jamani. Adriano alikuwa mwenyewe ndani ya gari akionekana kukasirika sana kwa kile ambacho wanaona kama wamekwenda kupoteza muda wao tu. Alijikuta anaongeza spidi ya gari kwa hasira alizokuwa nazo, na muda huo huo akashangaa kuona anawekewa bastola shingoni mwake. Pole pole, punguza spidi kisha relax, taratibu tuongee Mr. Adriano. Sauti ya mwanamke ilisikika kwenye siti ya nyuma na kumfanya Adriano ashtuke baada ya kujua kumbe kwenye gari kuna mtu amepanda. Alipotazama kwenye kioo cha dereva pale mbele, alipata kuona sura ya mtu huyo ikiwa imefichwa na kinyago. "Wewe ni nani?" aliuliza Adriano akiwa anaendesha gari lake huku bastola ikiwa nyuma ya kichwa chake. Jamani, usijali, maana nipo hapa kukutambulisha ili ujue unakufa kwa ajili ya nini. Hebu ingia njia hii twende, aliongea Alia akiwa anamwelekeza tajiri huyo njia ya kupita. Ilibidi atii tu kila anapoelekeza kwenda, anapoelekezwa kwenda, maana alishatambua kwamba ndiye yule yule mtu ambaye anawasumbua na hata wenzake waliuawa kwa huyu huyu muuaji. Alionekana kuwa makini na kile akisemacho. Adriano aliposikia neno kufa, moyo wake ukaanza kubadilika, mapigo yake ya moyo yakaanza kwenda kasi, huku uoga ukimtawala jamani. Hakuweza kuongea neno lolote. Walizidi kusonga mbele na safari. Ilifika muda Adriano alikuwa akiamrishwa kuingia njia ambazo zilianza kumjia kumbukumbu miaka mingi, miaka mingi ya nyuma. Unanipeleka wapi? Aliuliza Adriano akiwa anaonyesha kuwa na wasiwasi sana. Wewe ndio dereva, nadhani unajua fika njia hii, sidhani kama utakuwa umesahau, aliongea Alia na kumfanya Adriano ameze funda moja la mate kwa hofu jamani. Tafadhali, naomba tuongee. Naomba tuongee ili swala liishe.
Uniachie uhai wangu mimi. Nitakupa pesa yote unaotaka. Nakuomba sana. Aliongea Adriano akiwa anatetemeka jamani. Unataka kuongea? Ndio, tuyamalize tu hapa hapa. Niishi kwa amani. Aliongea Adriano. Sawa, hebu paki gari pale mbele. Aliongea Alia na kumfanya Adriano akakubaliana naye kufanya hivyo. Alisogea mbele na kulipaki gari lake usiku huo. Alitazama eneo lile na kukumbuka kuwa ndio sehemu ambayo ile ajali waliotengeneza kumaliza waziri ilitokea hapo. Na hebu tushuke tuongee, aliongea Alia na kufungua mlango na kaanza kushuka chini. Adriano uoga ulizidi baada ya kutambua eneo alilopo. Shuka chini basi, alisema Alia na kumfanya Adriano afanye hivyo. Alizima gari lake na kuacha taa za mbele ya gari zikimulika eneo lile. Haya, tusogee mbele, aliongea Alia na kumuonesha Adriano asoge karibu na lile korongo ambalo tukio la ajali lilitokea. Tajiri huyo akawa na wasiwasi sana. Aligeuka kumtazama Alia aliyekuwa na kinyago chake usoni huku akishikilia bastora yake imara iliyomtisha Adriano na kukubali kusogea pale. Alia naye alisogea, wakawa wamesimama wote kwa pamoja wakiangalia lile korongo. Hivi unakumbuka nini hapo ukiliangalia ile korongo? Aliuliza Alia, na maneno yake yakamfanya Adriano akose la kusema, akabaki kumeza mate tu na kujua ajibu nini jamani. Ghafla ilitokea mtu na kusimama pembeni ya tajiri huyo, naye akawa anatazama chini ya lile korongo. Mimi nakumbuka hapa familia yangu iliuliwa kwa ajali. Nadhani huyu aliyesimama hapa ni mmoja wa wale waliosababisha ajali ile. Sauti hiyo ilimfanya Adriano ashtuke na kugeuka kumtazama yule mtu aliye pembeni yake. Alikuwa ni Raya aliyefika eneo lile. Aligeuka huku akitengeneza tabasamu usoni mwake jamani. Bila shaka unanifahamu kwa kazi yangu, ila haukuwa unafahamu mimi ni nani. Huenda leo ukatujua, ila hatutaweza kukubali wajulishe wenzio kuwa sisi ni nani. Aliongea Raya huku akiwa anamtazama Adriano akiwa amesimama pale. Ina maana nyie ndo wale mapacha? Aliuliza Adriano na kugeuka kumtazama Alia alionekana kuvua kinyago chake huku akitazama lile korongo jamani. Na hapo ndipo tajiri huyo akafahamu kumbe watoto wa waziri waliomuua kwa kumsababishia ajali bado ni wazima na ndio wanaomaliza na kuwapelekesha kila kukicha. Mwili wake wote uliishiwa nguvu kabisa baada ya kufahamu ukweli wote. Naomba mnisamee sana, naomba mnisamee, aliongea Adriano na kwenda chini kupiga magoti akimtazama Alia huku akinyoosha mikono kuonesha kweli anahitaji kusamehewa. Raya alimnyooshea mkono kumpa karatasi moja na kalamu. Ndugu yake akapokea na kumpatia Adriano. Sawa, hebu saini hapa basi kama unahitaji maisha ya amani. Huu ni mkataba wa kutaifisha mali zako zote ili uwe na amani ya kupaswa kila kitu chako kusaini hapa leo kwamba kinakuwa cha kwetu, aliongea Alia akiwa anamtazama Adriano aliyekuwa pale chini. Mwanaume alikodoa macho tu baada ya kusikia hivyo, maana mali zake zilikuwa ni nyingi sana na kuziacha ilikuwa ni ngumu mno, lakini ndio njia ya kuishi tena huru. Hivyo ikawa ni yeye kuchagua moja. Alifikiria sana na kuona bora afanye hivyo kuliko akatae na aweze kuuliwa na mali zake zikapotea. Alinyoosha mkono wake na kupokea ile karatasi na kalamu taratibu bila kushikiliwa, akaangusha saini yake pale na kukubali mali zake zote zitaifishwe jamani. Alipomaliza tu hilo, akampatia Alia karatasi hiyo. Alipokea na kuhakikisha kweli imewekwa hiyo saini, naye akaweka saini yake kisha akampatia Raya ile karatasi. Waligeuka na kuondoka zao wakimwacha Adriano pale akiwa amepiga magoti. Alifumba macho yake tajiri huyo na kuachia tabasamu baada ya kuona sasa anaishi kwa amani baada ya kumalizana na mabinti hao marehemu waziri. Aliona anaanza maisha yake mapya baada ya kuachiwa kuwa uhuru. Alinyanyuka zake pale na kujikunguta vumbi kisha akatoka zake kuondoka. Alishangaa sana kuona mabinti hao wamesimama mbele yake, kila mmoja akiwa ameshika bastora yake akimtazama. Maisha ya amani hapo hapo chini ya hilo pango. Ndipo baba na mama yetu wanaishi hapo kwa amani. Hivyo wacha tukupeleke na wewe ukaishi huko. Naamini utakupenda. Kwaheri Mr. Adriano, aliongea Alia, na bila kuchelewesha wakaanza kufyatua risasi mfululizo kutoboa toboa mwili wa Mr. Adriano, na moja kwa moja akadondoka kuelekea kwenye makorongo yale.
Na ndio ukawa mwisho wa tajiri huyo jamani. Walisogea tena hadi pale na kuangalia lile korongo. Bila shaka mama na baba ameshuhudia tukio hili na hakika wamefurahi sana, alisema Raya akiwa anaangalia kule chini. Alia akageuka kumtazama, akawa na tabasamu. Alimshika bega na kugeuka kuondoka pamoja baada ya kumaliza tajiri Adriano pamoja. Upande wa pili hali ya Hamza haikuwa rafiki kabisa. Alianza kutokwa na damu puani na hata mdomoni mara kadhaa. Hali hiyo iliwafanya watu wake wa karibu waite ambulance haraka, ikaanza kumpeleka hospitalini. Kila muda ulivyozidi kwenda ndipo damu zinazidi kutoka kwenye baadhi ya milango ya fahamu, hali ambayo hata madaktari walikuwa wakimpa huduma ya kwanza ndani ya gari hilo walizidi kushangaa jamani. Ilibidi wamwambie dereva awaishe mwendo, wamwaishe hospitali. Hadi ilivyofika saa 7 ya usiku, Abra alikuwa akimalizia show yake ambayo watu wengi walifurahi sana na kutojutia kulipia kwa ajili ya kuburudika siku hiyo. Na huku upande wa pili Alia pamoja na Raya walikuwa na kazi ya kuwatoa wale walinzi pamoja na wale watu waliokuwa wameandaliwa kwa ajili ya kumaliza Abra. Waliwachukua na kwenda kuwatupa ili waache ukumbi huo ukiwa salama, kusionekane kama kulitokea kitu chochote kile. Kazi hiyo ilipokamilika, sasa Alia pamoja na Raya walielekea zao kuoga vizuri na kuvaa nguo zao na kurudi ukumbini wakipata kuburudika, huku Alia akivaa sura ya bandia ili asipate kujulikana. Abra akiwa zake jukwaani alipata kuwaona ndugu hao wakiwa pamoja na furahi pamoja. Walipeana ishara kuwa kila kitu kimekwenda sawa, hali iliyomfanya Abra hawe jasiri hadi mwisho show hiyo jamani. Usiku huo hakuna ambaye aliweza kulala vizuri hata kidogo. Si Waziri Kada, Meneja Tony wala Tajiri Maira, ambapo wote walikuwa na maswali yaliyowaumiza kichwa wakikaa kutafakari. Maana walishakuwa wamepanga mipango yao tayari na mipango ikaenda vyema kabisa, wakitegemea usiku wa leo wanapata kumwona Abra akipoteza maisha. Hadi usiku huo Maira alikuwa sambamba na DIT nyumbani kwake. Ilikuwaje paka kwa kujua unao silaha? Aliuliza Maira akiwa anamtazama DIT. Nahisi ilikuwa kama njama, maana yule askari wa kike awali alikuja kama mwanamke malaya, lakini baadaye ajabu namuona yupo sambamba na wale maaskari. Hivyo alishaniona tangu awali kama nilikuwa na silaha. Nadhani hata ilitaka kuzimwa, ilikuwa ni mchezo tu, aliongea DIT akiwa na muhisi ni Raya. Yani hakika kila siku tumekuwa watu wa kufeli tu, kufeli tu. Na huwezi amini, waliandaliwa watu wengine kwa ajili ya kumuua yule msanii na wao hawajulikani walipo. Maana tulipofika tu pale na wao walikuwa shaka sehemu zao vizuri kwa ajili ya kumaliza kazi. Hadi muda huu hakuna mawasiliano nao na hawajulikani wapi walipo. Yani hata sijui nilienda kufanya nini pale ukumbini. Alikasirika sana Maire baada ya zoezi hili kufeli tena. Alinyanyua glasi ya maji kisha akaanza kunywa. Hii kazi naomba uniachie mimi, usimshirikishe mtu mwingine yoyote yule. Nitaifanya mimi na nakuhakikishia kila kitu kitaenda sawa. Nitakuwa na wewe muda wote ule, ila kuhakikisha usalama wako tu, ila nakuomba pesa ziongezeke. Nadhani hutajutia kuwa na mimi karibu yako, alisema DIT akiwa mwenye kujiamini sana. Alitabasamu Maire na hakuwa na shaka kwa mtu huyo. Alikubali DIT awe kama mlinzi wake wa muda wote. Muda huo huo simu yake ikaita na alipotazama aliona ni waziri ndiye anampigia. Akapokea. Ndiyo mheshimiwa. Wewe, Hamza yuko hoi huko, kazidiwa na kapelekwa hospitalini. Naambiwa ana hali tete huko. Hamza hali tete? Imekuwaje? Ndo natoka hapa kuelekea huko kumwangalia, kujua imekuwaje. Basi poa, mimi nakuja hapo, tutakutana. Aliongea Maira na kukata simu yake. Aise, Hamza yuko katika hali mbaya, kapelekwa hospitalini. Hebu twende mara moja. Aliongea Maira na DIT akanyanyuka kuongozana na bosi wake kuelekea hospitalini usiku ule. Usiku huo huo, show ya Abra iliweza kumalizika huku watu wakiachiwa burudani ya muziki wakiendelea kucheza kwa anayehitaji mpaka panapambazuka. Abra alielekea zake kujimwagia maji na kurudi kubadilisha nguo, huku akachukua yai bichi akala, maana koo lake lilianza kuleta mkwaruzo mara baada ya kuimba zaidi ya masaa 6 mwenyewe. Muda mfupi aliweza kuwasili Raya na kumsogelea na kumpa mabusu ya kumpongeza kwa kile ambacho amekionyesha mbele za watu. Inakubidi ukapumzike sasa, maana umechoka sana eh? Aliongea Raya huku akiwa anashikana mikono na Abra. Hapana, nahitaji kuonana na meneja tumalizie masuala ya pesa.
Hapana, hilo swala hata kesho pia ni siku. Jionee huruma kwanza, twende ukapumzike turudi hata kesho, aliongea Raya na kuanza kukunja nguo za Abra akiziweka kwenye begi wakaondoka kwa pamoja. Waziri Kada aliweza kufika hospitalini akiwa kama raia wa kawaida, hakutaka kuonekana usiku huo. Na muda mfupi tu Mare aliweza kuwasili hapo akiwa sambamba na DIT, wakapata kuungana na waziri wakiwa nje ya chumba ambacho alisadikika Hamza yupo humo akitibiwa. Walikaa pale nje takribani dakika 40 na baada ya muda mlango wa chumba kile kilifunguliwa na kumfanya Maire anyanyuke kumtazama daktari ambaye alitoka akiwa na wenzake wawili. Waziri Kada alinyanyuka na kumsogelea hadi pale. Daktari mwenyewe alipomtambua kuwa ni waziri, alimpa heshima yake kwanza na mengine yakaendelea. Haya, kulikoni? Nini kimetokea kwa mgonjwa huyo? Maana ni tajiri maarufu, aliuliza waziri akiwa anamtazama daktari. Kwa mujibu ambacho tumekiona baada ya kumfanyia operation ndogo na kujua kwamba alichomwa sindano ya sumu, na ni sumu ambayo imeweza kupenya kwenye mishipa yake ya damu, na supu hiyo imepelekea kusambaa mwili mzima. Ni wazi ameshafariki tayari ndugu yetu, kwa sababu alichomwa sindano yenye sumu. Kada aligeuka kumtazama Mare ambaye swala hilo lilimshangaza sana. Asijue mwenzao huyo sumu hiyo aliipata wapi, maana muda wote walikuwa pamoja na muda wa kuondoka kila mtu alishika njia yake kurudi nyumbani. Ilibidi madaktari na wenzake wawaache watu hao baada ya kuwafikishia taarifa hiyo. Wanaume walikuwa hawana hata maneno ya kusema, walishindwa na kubaki kutazamana tu. Mare alisogea kwenye kiti na kukaa kwanza, maana alishindwa kuelewa hatima yake, huku waziri akiwa amesimamisha kiuno chake tu, haelewi nini afanye. Tunazidi kuisha tu, na kinachofuata hapa ni mimi, wewe na Adriano kuuawa tu. Naziona dalili kabisa, hakuna ambaye atabaki salama katika hili, aliongea Mare akiwa na wimbi la mawazo pale alipokaa. Unaongea nini wewe? Kwanza kifo cha Hamza hakijulikani kama ni yule yule mtu ndio amemuua au ni nani mwingine. Na vifo vya wenzetu walivyotangulia vimekuwa ni vya kikatili sana, alisema waziri, naye alisogea pale kukaa, wakijaribu kuongea kwa sauti ya chini. DIT alikuwa anawatazama tu na kusikiliza maongezi yao, maana alishafahamu mambo yao na kuungana nao kumtafuta mtu ambaye anawapa pressure kila kukicha. Kwa hiyo wewe unaona kifo hiki cha Hamza ni kidogo? Kupewa sumu ni kifo cha kawaida? Aliuliza Mare akiwa anamtazama waziri aliyekosa cha kusema. Kifo ni kifo tu na huwezi kumuhisi mtu, wakati Hamza tulikuwa naye wote kule ukumbini, na muda ambao tumeondoka naye aliondoka, hivyo hajulikani kama alikumbana na yule muuaji ama la, aliongea Male. Hebu wasiliana na Adriano kwanza, huenda hata yeye taarifa ifahamu. Inabidi kesho tukutane tukijadili hili swala, la sivyo tutakwisha wote, aliongea waziri na kumfanya Mare atoe simu yake mfukoni. Alitafuta namba ya Adriano na kuipiga. Simu ikawa inaita tu bila kupokelewa. Alijaribu kufanya hivyo mara kadhaa bila kufanikiwa. Huyu fala hapokei simu, sijui kaiweka wapi, aliongea Mare na kuirudisha simu yake mfukoni. Huenda amelala, akiamka ataona miss call kama ulimpigia, alisema waziri Kada. Tena ngoja nimtumie ujumbe kabisa, ili akiuona ajue kama kesho kuna kikao kabisa, aliongea Maire huku akitoa simu yake na kuanza kuandika ujumbe wa kumfahamisha Adriano wakutane hapo kesho. Usiku huo Raya alikuwa pamoja na ndugu yake wakiwa nje ya nyumba yao wakiangalia mbala mwezi, huku stori za hapa na pale zikiendelea. Mimi naamini baada ya haya yote kuisha, wewe na Abra ndio mtakuwa uhuru sasa, maana kwa sasa atakuwa anamfuatilia sana Abra, aliongea Alia. Ya, ni kweli unayosema, ila nitakuwa naye pamoja, nitahakikisha yuko salama muda wote. Nampenda sana Abra, aliongea Raya akionyesha hisia zake za wazi kwa mpenzi wake. Jamani, Raya alibaki kufurahia tu kusikia hivyo. Na hebu niambie, ni nani anayefuata sasa? Aliuliza Raya akiwa anamtazama dada yake. Ni Male au Kada? Mmoja wapo ndio atakufa, alisema Alia na kumfanya Raya tabasamu sana. Ndio hivyo, ila nataka niwape taarifa za kifo cha mwenzao, maana hakuna anayefahamu kama Adriano tumeshamuua. Nadhani kifo chake ndio kitawashangaza sana, wewe utaona, aliongea Alia na kumfanya Raya amwelewe ndugu yake. Walizidi kuongea mambo mengi sana ya maisha yao siku ule, na muda ulipofika kila mtu alielekea kulala, huku Raya akienda kulala na mpenzi wake jamani, Abra. Kesho yake DIT alianza kazi ya kumtafuta kwanza Raya baada ya kumuhisi mara kadhaa.
Alianza kufuatilia kujua ni wapi anapoishi askari yule wa kike, na alipopata kujua anapoishi, alisogea hadi pale na kuanza kubisha hodi mara kadhaa bila kujibiwa. Ilibidi azunguke nyumba nzima kuangalia mazingira ya hapo. Mara baada ya kutambua kwamba muhusika anayemhitaji hayupo kwa muda huo, alipojiridhisha tu kwa hayo, aliamua kuondoka zake baada ya kujiridhisha kuwa hapo ndipo anapokaa Raya. Upande wa pili hadi muda huo si waziri wala tajiri Maire ambaye amepata kupokelewa simu yake kwa Adriano. Hali ile iliwafanya washangae, maana hawakutegemea kuona hivyo. Hata walipokutana wakitaka kujadili swala la Hamza, walikosa muafaka kabisa yani. Muda huo huo simu ya waziri Kada iliita na kumfanya asitazame. Maire alibaki kumtazama mwenzake wakati anaiangalia simu ile. Ilibidi apokee kusikiliza ni nani. Halo? Nendeni kule mlikofanya mauaji ya ajali miaka iliyopita, mtamkuta mwenzenu Adriano pale. Nadhani nimeshawasaidia kuwatafutia alipo. Ilisikika sauti hiyo na simu ikakatwa. Sauti hiyo hata Maire aliyekuwa pembeni aliweza kuisikia, ikamfanya ashangae jamani. Waziri Kada alimtazama Maire akionekana kushangaa baada ya kupata taarifa hiyo. Ni mwanamke? Alishangaa Waziri Kada baada ya kuisikia sauti ile. Ni sauti ya Alia ambayo hakuweza kumtambua kabisa. Ni nini kimemkuta Adriano? Adriano ni kitu gani kimemkuta? Aliuliza Maire akiwa haelewi kinachoendelea. Walibaki wakiwa wanashikwa na mshangao kwa dakika kadhaa. Taarifa ya Adriano kuambiwa waelekee kule walikofanya ukatili ule uliwapa kigugumizi kidogo. Tuondoke, aliongea Waziri Kada akiwa anapiga hatua. Unataka twende wapi? Unauliza wapi? Wewe hapo umesikia mwenzetu yuko wapi? Mheshimiwa, hebu tumia akili yako muda mwingine. Utakufa mapema. Wewe unamwamini vipi huyu aliyosema haya maneno? Unataka kwenda kama ndio amepanga kutulia na sisi hapo? Tumia akili wewe, huo ni mtego. Aliongea Maire huku akimjulisha mwenzake juu ya maelezo ambayo wamepewa muda mfupi na mtu aliyopiga simu. Siku zote taarifa hizi zikitoka kuna kitu kimetokea. Wewe hutumia akili tangu jana Adriano tunampigia simu apokei. Hadi leo. Unataka kusema amefanya makusudi? Inatubidi twende tukajue kimemkuta nini, na si kwamba naenda peke yangu. Tunakwenda wote. Na hata huyu mtu tunaenda naye. Sasa uoga wa nini wakati tuko wengi? Aliongea waziri akionyesha kushikilia msimamo wake. Alimshawishi Maire ambaye alikuwa akihofia juu ya safari hiyo, lakini hakuwa na jinsi, ilibidi waondoke pamoja. Alimpigia simu DIT ili aweze kufika hapo, na baada ya muda kweli aliweza kuingia na safari ikaanza kuelekea kule. Upande wa pili, Raya alikuwa ndani ya gari sambamba na Abra wakielekea kumsalimia mama yake mlezi Madam P. Safari hiyo alipanga Raya akiwa na lengo la kumtambulisha Abra kwa mama huyo. Nafurahi kuona leo nakwenda kutambulika kwa mzazi wako. Unajua ni jambo zuri sana. Aliongea Abra akiwa pembeni anaendeshwa na Raya ambaye yeye ndio alikuwa dereva wa safari hiyo. Ya, ni kweli, maana bila kukutambulisha sitakuwa nimekutendea haki. Wakati mahusiano yetu ni ya muda mrefu na hakuna anayefahamu baina ya pande mbili za familia zetu. Japo kwa upande wako nafahamu umepoteza wazazi wako kama ulivyoniambia, nami sina wazazi pia. Hivyo mama yangu mlezi ndio atakuwa mzazi wetu. Ni wajibu wangu kukupeleka. Aliongea Raya na kumfanya Abra afurahi kusikia hivyo. Safari ilizidi kusonga mbele hadi walipoweza kufika nyumbani kwa Madam P. Walikaribishwa ndani na Abra akabaki kushangaa kuona jumba kubwa la mama huyo na kutegemea kupakuta pakiwa hivyo. Safari ya Waziri Kada na wenzake waliweza kufika sehemu ambayo walielekezwa kufika hapo. Maire akiwa anakodoa mimacho tu baada ya kuitambua sehemu hiyo vizuri. Ni miaka mingi iliyopita waliweza kufanya tukio ambalo wanahisi ndilo linaomaliza kwa sasa. Waliweza kushuhudia gari la Adriano likiwa pembeni limepaki. Hapo ndipo Maire akaamini huenda kweli mwenzao alifika eneo hilo. Waziri alitaka kushuka lakini DIT alimzuia. Subiri kwanza, nitaenda mimi kwanza kuangalia. Nikiona kupo salama nitawajulisha. Aliongea DIT na kumfanya waziri akubaliane naye. Alifungua mlango, DIT akashuka. Kisha akatoa bastola yake na kuiweka vizuri mkononi, akianza kupiga hatua za taratibu kulisogelea gari lile la Adriano, huku akina Maire na Waziri Kada wakimtazama tu anavyozidi kusogea mbele. Yaani hata alipofika aliangaza macho yake mule ndani bila kuona mtu, kisha akaufungua mlango ili kuangalia ndani kama kuna mtu.
au kitu cha hatari kimewekwa. Alipohakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, alisogea mbele na kuwanyoshea mkono mabosi hao kwamba wanaweza kushuka, na wao wakafanya hivyo, wakashuka na kusogea mbele hadi alipo DIT. Wakawa wanatazama huku na kule bila kuona kitu chochote kile. Sasa atakuwa yuko wapi? Aliuliza Maire akiwa ameshika kiuno kwa kushindwa kuelewa kile ambacho alitegemea kukikuta. Swali lake hakuna ambaye aliweza kulijibu kabisa. Wakawa wanatembea tembea eneo lile kuangalia kama watampata mwenzao. Angalieni pale, alisema DIT akiwaonesha wenzake. Taratibu alisogea pale ambapo kulikuwa karibu kabisa na korongo. Aliinama na kuangalia chini, akapata kuona ni damu zikiwa zimetapakaa pale. Alipoanguka kuangalia kule bondeni, alishangaa sana kuona mwili wa Adriano ukiwa chini umeharibika sana jamani. Mare pamoja na Waziri Kada walisogea hadi pale na kuweza kushuhudia mwili wa mwenzao ukionekana kutapakaa damu na kuharibika sana jamani. Wote walibaki kushika vichwa vyao, hawakuamini kuona tukio hilo, kifo cha mwenzao. Mare alijikuta akikosa nguvu ya kusimama. Pale pale akashuka chini kupiga magoti, maana akili yake ishavurugika kabisa. Jana tu Hamza amefariki. Asubuhi ya leo tena napokea taarifa Adriano amefariki. Tena sehemu hii ambayo tulifanya dhambi miaka ya nyuma. Njoo basi uniue hapa hapa nijue moja, kuliko kuzidi kuona mauaji ya kikatili ya wenzangu. Njoo wewe muuaji uje kuniua. Alifoka kwa hasira Male baada ya kuona sasa vifo vinazidi kuwasogelea jamani. Kwa mbali alionekana Alia alikuwa anawatazama tu pale wakiwa wanashuhudia mwili wa Adriano. Alikuwa amevalia kinyago chake cha kufanya matukio hayo, huku mkononi akiwa ameshika bastola yake. Aliwatazama kwa hasira sana, akikumbuka sehemu ile ndio ambayo yeye na wazazi wake walipata ajali, na kwa bahati mbaya tu akaweza kusalimika na kifo siku hiyo alipopoteza wazazi wake. Jamani, siwezi kuacha haya hata kidogo, aliongea Alia akidhamiria kuwamaliza. Ilibidi waziri amsogelee pale Maile alipo na kumkwida shati yake aliyovaa. Wewe mbona unakuwa fala hivyo? Unapiga makelele hapa ili waje? Ili waje sasa? Ushaanza kuonesha uoga wako hapa, alifoka Waziri Kada akiwa amemkwida Mare. Ilibidi DIT naye aingilie kati kwa kuwa ndiye bosi wake. Waziri alimtazama DIT akionyesha kutopendezwa na kile ambacho wanafanya hapo. Ilibidi amwachie na kugeuka zake kutazama kule chini ya korongo. Ile eneo tulisimama wengi hapa siku hiyo ambayo tulikuwa tunakwenda kwa rais kwenye sherehe, na ndio tulimuua waziri baada ya kukata breki za gari yake, kisha likaja kuanguka hapa na familia yake yote, na gari likalipuka na kusambaratisha kila kitu. Sasa huyu anayetusumbua hadi amepajuaje hapa ni nani? Wakati kipindi kile tulikuwa wenyewe. Huyu ni nani anayejua watu wote ambao tulishiriki tukio lile na kuwaua wote? Ona sasa waziri, tumebaki sisi wawili leo, tunafanyaje? Aliongea Maire akionekana kuchanganyikiwa kabisa yani. Hapa kuna jinsi, ni kumtafuta tu Paskalia. Huenda akatusaidia kwa hili, maana yeye ndio mtu wa mwisho wa kutupa msaada, alisema waziri akigeuka kumtazama Maire. Sidhani kama atakubali kutusaidia. Kwa jinsi tulivyoachana tangu miaka ile hadi sasa hivi, sijawahi kuwasiliana naye tena wala kuonana naye. Sijui lakini, alisema Maire. Mara kadhaa nilikuwa nawasiliana naye, hivyo huenda akanisikiliza, aliongea waziri, na Maire hakuweza kutia neno. Ilibidi waanze safari ya kuelekea kwa Paskalia kumweleza hali halisi. Na kule alipokuwa Alia alikuwa akiwatazama tu na kuona ndio muda wa kuwamaliza. Alinyanyua silaha yake na kuanza kumlenga Maire pale alipokuwa amesimama. Muda huo DIT alikuwa akitazama huku na kule, na kwa bahati akapata kumwona mtu akiwa amesimama huku akinyoosha bastola yake kwa Maire. Alia alifyatua risasi ile iliyokwenda kwa Maire, na hilo aliliona haraka, akamsukuma na kudondoka upande wa pili. Ile risasi ilipita na kwenda kupiga mti uliokuwa mbele yao. Wote walilala chini kwa mlio ule, na hofu ikatanda kwa Waziri Kada pamoja na Maira. DIT alipomwona yule muhusika hakutaka kumwacha. Baada ya kumwacha kirahisi, baada ya kujua ndio muuaji ambaye anawaumiza vichwa mabosi wake. Pandeni kwenye gari muende safari yenu, mimi niacheni nidili na huyu mtu, aliongea DIT akiwaamuru waondoke eneo hilo. Ali alipoona anataka kukimbiwa, akawa anazidisha mashambulizi ya kurusha risasi mfululizo. DIT naye akawa anajibu mashambulizi hayo huku akisimama kuhakikisha mabosi hao wanaondoka salama eneo hilo. Walifanikiwa kupanda kwenye gari na safari ikaanza, wakimwacha DIT pale akirushiana risasi na Alia. Alichukia sana kuwakosa watu hao na kuona hakuna haja ya kuendelea kuwepo eneo lile. Naye akaanza safari ya kuondoka zake tu. DIT aliweza kumwona na bila kuchelewa akawa anakimbia kumfuata akihakikisha siku hiyo anamnasa mtu huyo. Do, na hapo sasa jamani, hatari. Alia alikuwa akikimbia kumkwepa mtu huyo ambaye anaonekana kumfuata. Alitazama bastora yake na kuona ikiwa imebaki risasi moja tu, hali iliyomfanya ashangae sana. Ilibidi azame kwenye pori moja ili aweze kumchanganya mtu yule anayemfuata asijue alipoelekea. Alifika mbele DIT na kuona njia iko nyeupe, asijue wapi alipoelekea mtu yule. Aliangaza huku na kule bila kuambulia chochote, lakini ghafla alishangaa anapigwa teke la mgongo na kudondokea mbele akishika chini. Ilibidi ainuke na kugeuka kumtazama mtu huyo huku akiugulia maumivu aliyopata baada ya kupigwa teke lile. Alishangaa kumwona mtu akiwa amejificha sura yake kwa kinyago cheupe, lakini kwa umbo alilonalo alionekana ni mwanamke, hali iliyomfanya DIT atabasamu sana sana sana. Usitaki niamini kwamba wewe ndio unaosumbua watu wakubwa nchi hii na matajiri kwa kuwatishia maisha yao. Aliongea kwa dharau DIT wakiwa wanatazamana na Alia aliyekuwa ameshikilia bastora yake. Sio kuwatishia maisha bali kuwaua wote waliosalia kama nilivyowaua wenzao, aliongea Alia na kumfanya DIT afurahi kusikia kauli hizo za kishujaa kutoka kwa mtoto wa kike jamani. Alijikuta anamsogelea na kuitupa bastora yake akionyesha kujiamini sana. Basi kama unataka kuwamaliza waliobaki, naomba uanze na mimi kwanza, kisha ukakamilishe jambo lako, aliongea DIT na kuinyanyua mikono yake, kisha karudi nyuma hatua kadhaa. Alia alifahamu kwamba mwanaume huyo anahitaji kuongea kwa vitendo na sio kutumia silaha. Alitoa bastora yake naye akaitupa chini. Wakabaki kutazamana kwa makini wawili hao, huku DIT yeye akiwa anasikitika kuona anapambana na mtoto wa kike jamani. Haya, sogea kwa mumeo nikushughulikie malaya we, aliongea kwa dharau DIT akiwa amekaa vizuri, amekunja ngumi yake kwa ajili ya mapambano. Acha uoga we mwanaume, hebu njoo uchezee kifua changu hapo usikie raha yake, alijibu kwa dharau Alia na kumfanya DIT atabasamu kusikia hivyo. Bila kupoteza muda, alisogea kwa Alia na kuanza kurusha ngumi mfululizo. Mwanamke huyo alikuwa makini sana kukwepa mashambulizi yake jamani. DIT alikuwa ni mepesi sana kurusha ngumi mfululizo, maana ni bingwa mtaalamu wa masumbu ya ulingoni, hivyo ngumi zake zilikuwa zenye ujazo wa hali ya juu yani. Na wala hata hakuwa na huruma kumtwanga mtoto wa kike aliyekuwa anajitetea mara kwa mara kuyakwepa makonde hayo na kuyazuia, ingawa yalikuwa ni mazito kweli kweli. Alimtazama mwanaume huyo akiwa moto muda wote, akiwa anakuja tu bila kuchoka, hali iliyomfanya Alia atumie akili ya ziada kumsoma adui wake kwa muda huo. Kwanza alikuwa anamtazama jinsi alivyokuwa anaruka, na pindi akija anaanza na mguu gani na kurusha ngumi ngapi mara ngapi kwa mkono upi. Hapo ndipo akapata kutambua jambo na kujua mtu huyo alikuwa akitumia sana viungo vya kushoto, hivyo alipaswa kuvishughulikia viungo hivyo ili aweze kumkwamisha. Ikawa kila akirusha ngumi DIT basi Alia hukwepa na kupiga mkono ule ambao hutumia kidume huyo kupambania. Alifanya hivyo zaidi na zaidi, na njama yake hiyo iliweza kufanikiwa baada ya kuona akiunyoosha mkono wake baada ya kupata maumivu makali mno. Alia alitabasamu na kukiona kile alichokifanya kinakwenda kutimia. Hapo sasa ndipo akaanza kuonesha uwezo wake wa kupambana, kumuonesha DIT kwamba yeye sio kuchezea jamani. Alikuwa ni mwepesi sana wa kuruka sarakasi kwa juu, huku akichanganya miguu yake ikitua usoni mwa DIT aliyodondoka chini kwa mateke hayo ya haraka. Alinyanyuka tena na kujiweka sawa, lakini Alia hakutaka kumpa uhuru wa kupumzika jamani. Alimsogelea pale pale akaanza kumpiga tena. Kila mtu alionyesha uwezo wake wa kupambana, lakini Alia alikuwa mwepesi zaidi. Alijiongeza na kupiga msamba kwa chini na kumpiga ngumi moja iliyokwenda sehemu za siri kwa DIT. Alipiga kelele za maumivu maskini ya Mungu, na papo hapo akadondoka chini huku mikono yake ikishika nyeti zake kwa maumivu aliyokuwa akiyasikia. We, Hapo ndipo Alia alitumia muda huo kumsogelea na kuanza kumshushia makonde ya nguvu usoni mwa DIT. Alitokwa sana na damu usoni akiwa hoi bin taabani jamani. Kwa bahati pale alipodondokea kulikuwa na bastola aliyoidondosha chini muda ule. Aliunyoosha mkono wake kwa nguvu zote na kufanikiwa kuikamata bila kuchelewa. Aliinyanyua na kuifyatua risasi moja ambayo Alia aliona akajikinga mkononi mwake. Papo hapo akatoka alipo DIT pale na kuanza kukimbia baada ya kuona mtu huyo ameshika silaha yake ya moto ambayo muda wote inaweza kummaliza. Njoo sasa hapa we malaya wewe. Unakimbia nini sasa? Ah? Alipandisha jazba kwa hasira DIT baada ya kuona Alia amekimbia, na hiyo ni mara baada ya kupigwa risasi ya mkono. Alipatwa na hasira sana mwanaume huyo baada ya kuona amechezea kichapo kutoka kwa mwanamke yule. Hakika alikasirika na kuchukia kupigwa na mwanamke ambaye awali alimdharau na kumwona hatamweza. Taratibu akanyanyuka pale chini huku akiwa na maumivu ya sehemu zake za siri. Alijikongoja taratibu kurudi barabarani ili apate usafiri wa kumrudisha nyumbani kwanza, akapate huduma ya kwanza. Alinyanyua simu yake na kuona taarifa ya Mare kwamba amepambana na muuaji ambaye alikuwa anawasumbua sana na amemkosa maana amempiga risasi ya mkono. Wewe uko wapi sasa hivi? Aliumuuliza Mare akiwa anaongea kwenye simu na DIT. Ndio unatafuta usafiri hapa nikapata huduma ya kwanza. Siko sawa. Ila muuaji mwenyewe ni mwanamke lakini ni hatari sana. Aliongea DIT na kumfanya bosi wake ashangae kusikia hivyo. Alimtaka apate huduma ya kwanza huku wao wakiwa njiani kuelekea kwa Paskalia. Anasemaje? Aliuliza waziri akiwa anamtazama Mare aliyekuwa ameshikilia usukani wakiwa njiani. Amefanikiwa kumpiga risasi ya mkono yule muuaji. Na cha ajabu eti mtu mwenyewe ni mwanamke. Mwanamke? Ndio, DIT ndio ameniambia ni mwanamke, lakini ni moto wa kuotea mbali. Aliongea Mare na kumfanya waziri abaki kushangaa tu baada ya kupewa taarifa hiyo. Alia alikuwa akivuja damu sana kwenye mkono wake. Alikuwa akielekea kujipa huduma ya kwanza ya kutoa risasi ile maana ilizidi kumpa maumivu. Njiani aliamua kumpigia Raya apate kumwelekeza kwamba amepatwa na matatizo. Muda huo Raya alikuwa na mama yake Madam P wakiwa pamoja na Abra wakiendelea na mazungumzo yao. Raya aliweza kumtambulisha Abra kwa mama huyo na kupewa baraka zote za kuwa pamoja na Raya. Walifurahi sana siku hiyo wawili hao. Walifurahi sana siku hiyo wawili hao jamani. Lakini muda huo huo Raya alipata kusikia simu yake ikiita na alipotazama alipata kuona namba ya Alia akiwa anampigia. Alimtazama Abra ambaye pia Abra alikuwa akimtazama yeye na kuona simu hiyo hataweza kuipokea akiwa pale. Aliwaomba na kuweza kutoka aende nje kupokea. Yes Alia. Raya, uko wapi? Niko kwa Madam P huku. Niko na Abra, nilimleta mara moja kumtambulisha. Nini? Yaani umeharibu kila kitu. Haraka sana naomba muondoke hapo. Narudi nyumbani hapa nimejeruhiwa na risasi na DIT alikuwa na waziri pamoja na Mare. Siko vizuri. Aliongea Alia na sauti yake hiyo ilimshtua Raya baada ya kusikia ndugu yake amepigwa risasi jamani. Do. Je, ni nini kiliendelea? Basi majibu yote yanapatikana katika sehemu ya 8 ya nini kilichoendelea. Unaona eh? Nikwambie tu mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jafari Mpole, yeye ndo aliandika simulizi hii. Lakini mimi naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini pia unaweza kutupata kupitia namba za ofisi ambazo ni 0677 06 20 12 kwa lolote lile. Mimi pia unaweza kunicheki kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Ibrahim_Kalaghe, tukawa marafiki pale, au vipi? Lakini pia simulizi hii na simulizi zingine zozote kutokea hapa Simulizi Mix unaweza kuzipata chap kwa haraka ukiwa na application yetu ya SMix. Fanya ukaipakue kule Google Play Store wale wenye simu za Android ili uenjoy simulizi kali kutokea hapa Simulizi Mix. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, basi tukutane katika episode ijayo na ni sehemu ya 8. Au vipi? Bye bye.